Mziki unalipa na hilo halina ubishi, kwani Tanasha Donna yeye amesema mpaka atakapofikisha miaka 30, yani miaka 3 ijayo, atakuwa amepata bilioni 2.3 kutokana na shughuli anazozifanya pamoja na mziki. Tanasha Donna mwenye umri wa miaka 27 kwa sasa ameeleza hayo kwenye mahojiano yake nchini Kenya. Pia amethibitisha zipo shughuli nyingine anazowekeza ambazo zinaweza kumuingizia dola milioni 1 kabla ya kufikisha umri huo, kwani anawekeza kwenye biashara japo hataki kuonyesha vitu anavyovifanya kwa umma. Kadhalika na hilo pia ameweka wazi mwezi ujao anaachia wimbo wake mpya ambao amesema amerap kwenye kazi hiyo. Nikukumbushe tu pia Tanasha Donna ndiye alikuwa mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, amejipatia mtoto mmoja kwa sasa hivi, japokuwa hakuna mahusiano mazuri ile ya kusema ukaribu wa hivyo, lakini Diamond akijisikia kwenda kumwona mtoto wake anaenda kumwangalia, kwa sababu tulishaona hivi karibuni kuna picha pia ashai kupiga Diamond akiwa na mtoto wake huyo ambaye amezaa naye Tanasha Donna wa kiume. Lakini sasa hivi kila mtu yuko na mambo yake na kila mtu anafanya kazi zake, kila mtu anafanya mishe zake, kutokana wametengana kidogo, sijui nini kilitokea hapa katikati katika mahusiano yao, lakini kama kawaida Diamond nadhani kashamzalisha Zari Boss Lady, kashamzalisha Hamisa na hata huyo pia naye Tanasha Donna ni mmoja naye pia amezalishwa. Kwa hiyo kwa jambo la kawaida kwa Diamond Platnumz kuweka mtoto alafu huyo kuachana na mama mtoto. Lakini nikujuza tu kwamba hii ni Ayoma Media, tunakuletea stori zote ambazo zimetrend ndani na nje ya Tanzania. Tunakuletea wewe ambao unatufuatilia vizuri kupita katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow tu Ayoma TV, lakini vile vile kusubscribe katika YouTube channel yetu ili kuweza kupata update zote zilizokuwa na ukweli na uhakika kwa kusubscribe Ayoma Media. Ciao.